Na mimi niwahakikishie Wanakaratu, Wanaarusha na Watanzania, hatutakuwa na mzaha na maswala ya kazi. Hatutakuwa na mzaha na maswala ya kazi. Hatutavumilia uzembe. Hatutavumilia uvivu. Hatutavumilia wizi, udokozi na mambo yote yanayoweza yakakwamisha mradi. Hakuna mzaha. Nimepita pale nikaona mradi mmoja ule wa bilioni 21. Bilioni 21. Mkandarasi amepewa zaidi ya bilioni 3 malipo ya awali. Muda unaenda, anazurura zurura tu, anazunguka zunguka tu. Kapewa muda wa nyongeza, anazunguka zunguka tu, anazurura zurura tu. Kapewa muda mwingine wa nyongeza, anazurura zurura tu, anazurura zurura tu. Na fedha ya walipa kodi wa Tanzania anayo. Na nilishasema ipo michezo ya wakandarasi kupewa fedha ya walipa kodi wa Tanzania na kulazimisha ilipwe kwenye akaunti zilizoko nchini kwao, ili fedha ya walipa kodi wa Tanzania waanze kulipa madeni kule kama wanadaiwa, ama kufanya kazi zingine kule nchini kwao. Hii ni dharau kwa nchi yetu. Huku ni kutokuheshimu kodi za Watanzania. Nikasema kuanzia sasa mikataba ikisainiwa iwekwe na kwamba fedha hizo zitaingia kwenye benki za hapa hapa. Unalipwaje fedha ya mradi ulioko Karatu, fedha ipelekwe nchini kwenu? Inaenda kufanya nini? Sasa yule kapewa, kazungusha. Muda umeenda, kapewa na wanyongeza, kazungusha. Kapewa na mwingine, kazungusha. Tume pamoja na wizara wameenda kuvunja mkataba ule kwa jeuri, eti anaenda kuifungulia nchi yetu kesi. Yaani tumempa fedha ya mradi, anaenda kutufungulia kesi sisi wenyewe na mradi hajatekeleza. Kwamba anaendesha kesi kutushtaki sisi kwa fedha yetu wenyewe. Hii ni dharau. Hana adabu. Hana adabu. Fedha tumekukabidhi ya mradi, hujatekeleza mradi, hujarudisha fedha. Tunasema turudishie mradi wetu, tuwape watakaofanya kazi, unatufungulia kesi. Nimemwelekeza kamishna wa uhamiaji azuie mipaka yote, amnyang'anye passport asitoke. Na mkurugenzi wa mashtaka na vyombo vingine, mkamateni asitoke mpaka azitapike hizi fedha. Haya mambo ya kijinga hatutavumiliana namna hiyo. Fedha ya walipa kodi, Watanzania wanashindwa kulima na fedha tumeshakupa ya kutujengea mradi wa umwagiliaji. Na tumekuambia rudisha mradi, unatushtaki. Ni kukosa adabu, ni dharau kwa nchi, na hatuwezi kuruhusu nchi yetu ikadharaulika hivyo. Akamatwe, passport yanyang'anywe, asitoke, tumshikishe adabu, awe na heshima anapokwenda kwenye nchi za watu. Na naelekeza wizara zote, mkandarasi wa aina hiyo asipate kazi tena ndani ya nchi yetu. Ndio. Nilikuta na mwingine pale amepewa kazi, wananchi maskini wananunua maji. Rais ameshatafuta fedha, ameleta, mwaka mzima anazunguka na fedha, mradi hajatekeleza. Akiulizwa anasema nipelekeni mahakamani ili tuanze kuingia gharama na pesa tumekukabidhi. Eti chunguze, tunachunguza nini na pesa tumekukabidhi? Nikawaambia mkamateni mpaka azitapike zile fedha ndio awe huru.
Hatuwezi tukafanya mzaha kwenye mambo ya msingi ya maendeleo. Mimi nimezaliwa kwenye jamii maskini, najua Watanzania wanavyohangaika kutoa fedha yao kulipa kodi ili wapate mradi wa maendeleo. Hawalipi kwa sababu wana ziada, wanajibana wapate shule, wanajibana wapate mradi wa umwagiliaji, wanajibana wapate barabara. Leo tukusanye fedha tumpe mtu anadunda na mkanda nje kwa pesa yetu na mradi haupo. Tuoneshane ustaarabu, na pesa umechukua bila ustaarabu. Nipate taarifa kesho akiwa ameshakamatwa, na asiachiwe mpaka arudishe hiyo pesa. Hauwezi ukafanya hujuma ya uzalishaji mkubwa wa aina hii alafu unadunda dunda tu, unatembea tembea tu. Kuna watu wakija hapa wanatoka kwenye mataifa yao hayo kwa sababu hizi nchi za Afrika ziliwahi kutawaliwa, wanadhani sisi bado ni makoloni yao. Tuletea Vingereza vingi vingi, extension extension, upumbavu mtupu. Extension gani tumeshakupa hela na hujatekeleza hata sehemu ya mradi? Waziri, wafikishie maelekezo hayo, atafutwe, asakwe popote pale alipo, akamatwe mpaka arudishe hii fedha. Pana mambo ya kudharau dharau walipa kodi wa Tanzania. Na mimi nitaendelea kusisitiza tu. Mimi kwenye familia ndo mtoto mpole kuliko wote, lakini nachukia wizi, nachukia majambazi, nachukia wavivu. Ndio. Nasema sasa mbona unakasirika? Sasa unataka mtu aibe fedha ya umma hivi nimwimbie pambio? Hivyo hivyo. Hivyo hivyo na miradi mingine ya maendeleo. Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa hatua ambazo mnachukua za kuhakikisha miradi inatekelezwa. Nashukuru pia kwa hatua mnazochukua kwenye utatuzi wa kero. Nakushukuru sana. Uko mpya lakini tunaona hivi vitu vikifanyika. Endeleeni. Nataka watu wasizoee shida za watu. Ofisi za umma msizoee matatizo ya watu. Mtu anakuja na kero yake inamsumbua, uwezo wa kuitatua upo, mnapokea kama salamu, mnaendelea na mambo mengine. Hiyo hapana. Nataka tusilimbikize mambo haya, yana majawabu. Kwa nini tulimbikize? Lazima yapate ufumbuzi, na tumeona kwamba yanapata ufumbuzi. Wakati mwingine haya mengine haya ni kupuuza tu. Sasa katika muda huu mimi nimepewa jukumu hili la kusimamia shughuli za serikali, lakini pia na kusimamia maelekezo yeyote yanayoyatoa Mheshimiwa Rais yaweze kutekelezwa. Lazima kila mmoja kwenye dawati lake awajibike kutekeleza, kutatua kero, kutatua changamoto na kusukuma miradi ya maendeleo. Ndio. Nashukuru kwa taarifa ambayo Rais umeitoa.
Haya ndo mambo ambayo tunataka fikisha pongezi hizo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Haya ndo mambo ambayo tunataka yafanyike. Sasa baada ya kuwa nimeshamaliza yale na yule aliyeiba hela kule, aliyeondoka na hela kule alinichukiza, nikasahau hata kumtambulisha mke wangu. Nimeambatana na mke wangu yuko hapa. Ndio. Na niwapongeze, mna wabunge wazuri sana. Mna wabunge wanafuatilia sana mambo ya wanakaratu. Mmesikia Rasi wakati anaongelea, tumesikia kule wakati manaibu waziri wakisema mbunge wenu wa jimbo anafuatilia mambo yenu. Mna wabunge wazuri wanafuatilia mambo yanayohusu wilaya yenu, jimbo lenu. Mna mbunge wa viti maalum ambaye sasa ni mwenyekiti wa bunge kule, anaongoza bunge. Ni heshima kwa wanakaratu, mnakuwa na mtoto anaweza kuongoza bunge, na amekuwa akiongelea sana haya mambo ya barabara. Na mimi nakushukuru binafsi, kuna mwaka nilikuja hapa nikiwa mbunge wa kawaida. Nilikuja kwenye msiba wa mme wa katibu wetu wa chama wa kutoka kule Iramba, tukaja hapa tena. Wakati ule alikuwa bado yuko kule kwa mama wa kambo kule. Nikaja niko na kagari ambako tumezoea kutembelea Iramba kule. Akanambia, mheshimiwa, pamoja na kwamba natamani uende na aka kagari ili ujue jinsi barabara zilivyo mbaya ukapate shida kule, hautarudi na aka kagari, lakini ngoja nikupatie gari yangu utaziona tu hizo barabara. Akiwa anataka tuone barabara zenu hapa. Lakini alivyonipa tu gari niende kule, nikajua huyu anafaa kuwa CCM huyu. Kama ana roho hii, kama ana roho nzuri hivi na yuko kule wanakofundishwa kuwa na roho mbaya. Basi baada ya muda nimeona yuko anafanya kazi nzuri, mwenyekiti wa bunge. Lakini tunao pia wabunge wa mkoa. Wabunge niliwaona.